Katika vyote ambavyo vilisikika kuhusiana na Alikiba kugombana na mpenzi wake, pia hili liliendelea mtandaoni na hata Diva pia akamuuliza ni kuhusiana na Alikiba kumpiga mpenzi wake au mke wake vibao viwili baada ya mke wake huyo kumpiga Alikiba kutokana na Alikiba kuchelewa kurudi nyumbani. Ni swala lina ukweli? Alikiba analijibu hapa.
Ni kweli ulirudi nyumbani saa 9, mke wako akakuuliza ulikuwa wapi, akakwambia, ukamwambia ulikuwa studio, akakupiga kibao, wewe ukarudisha vibao vinne kwake hadi sura ikavimba. Alafu anasema asubuhi yake akapigia simu familia yake ya Mombasa, asubuhi yake wakaja kumchukua mtoto wao huku akiwa amevimba uso na vidole vimeacha alama.
Okay.
Na kuna hiyo sauti nimeisikia kwenye mtandao mtu anaiongelea, nikasema okay, nitakuuliza hiyo.
Unajua nimesikia vingi hata leo nimezungumza na Makian leo. Kuna vitu ambavyo kidogo hata mimi vimenifanya nijisikie vibaya.
Mm.
Kuna wengine mambo sijui anasema mambo ya ushirikina, uchawi, mama Makiani anamloga mtoto wangu ule Samir, ameanguka sina vitu kama hivyo.
Mm. Mm. Mm.
Hivi ni vitu ambavyo vinastaajabisha sana, unajua.
Mm.
Unapokuwa unazungumzia maisha ya mtu tena ya ndoa, Mungu anaweza kupiga taradi yani kwa haraka haraka yani hairuhusiwi kwa sababu kukosanisha ndoa ambayo ishapitishwa na Mwenyezi Mungu, huyo kwa sisi dini yetu ya Kiislamu, yani hiyo ni haramu, hairuhusiwi.
Mm.
Unachotakiwa ni kupatanisha.
Mm.
Na mpaka sasa hivi ni kweli mimi na mke wangu tuna ugomvi wa hapa na pale ambao ni kawaida kwa familia, na niliweza kumrudisha kwao mimi mwenyewe, na sikumrudisha kwamba tumegombana wala nini.
Mm. Mm.
Nilikuwa na safari ya kwenda Europe, nilimpeleka kule, lakini in the meantime nikaona basi kwa nini nisimrudishe kazini, aendelee kufanya kazi wakati mimi niko Europe.
Mm.
Baada ya kukaa pale, lakini nikaona ni bora nimwache aendelee kufanya kazi, kama maana alikuwa bored, alikuwa ananiambia sana nataka kufanya kazi, nataka kukaa hivyo na nini, amesoma kichwa chake kitalala na vitu kama hivyo.
Mm.
So alikuwa anaongea points na nikaona ni vizuri ni muweze kumweka kazini wakati mimi siko nyumbani, umeelewa?
Mm. Mm.
Mimi mwenyewe ndio nilitaka. Kwa hivyo nilipotoka Europe nikamuuliza vipi unaendelea, akaniambia yuko sawa, na mtoto anaendelea vizuri na yeye yuko kazini.
Okay.
Nikaona acha nimwache afanye kazi, kama kwenda kumuona nitakuwa nakwenda kumuona kila wakati. Lakini vile vile mwenyewe akitaka kuja nyumbani atakuja nyumbani kila wakati.
Okay. Kwa swala la talaka tatu hamna, ni uzushi.
Hizo ni story, lakini kiukweli ni tushagombanaga kipindi cha nyuma.
Mm.
Mama yetu, mama akaja akasuluhisha kila kitu. Ndio maana nikasema kwamba mama, watu wanamtia ubaya, lakini umeelewa, alistands kama mama kwamba watu hawaendi hivyo.
Mm.
Maisha ya ndoa yanahitaji uvumilivu. Maisha ya ndoa yana challenge nyingi, na ukiangalia shetani huwa hapendi watu wakiwa wameoana, wanataka watu wafarakane waendelee kufanya mambo ya kishenzi, unanielewa?
Mm. Mm.
Kiukweli haijakaa vizuri na sivyo kama watu walivyokuwa wakitegemea, umeelewa? Mke wangu bwana yuko kwao, na kweli ni kweli ni kugombana, lakini vitu vya kawaida, na sikumpa taraka bado, na tuko fresh hata leo tumezungumza, lakini yeye anafanya mambo yake na mimi nafanya mambo yangu mpaka sasa hivi.
Okay. Mm. Mm. Okay.
Na katika ndoa kuna principles zake, unaelewa?
Mm. Mm.
Sisi Waislamu tunaamini, na kama kuna kuachana kwa watu sio sababu hiyo matangazo. Kuoana, kuachana sio jambo la sifa wala sio jambo la fahari, na vile vile haitaki kushabikiwa, umeelewa?
Mm. Mm. Yeah.
Labda ni watu wachache ambao wanahisi kama wanaharibu kazi ya mtu kutokana na mafanikio fulani, au la kuna business fulani wameona kama tumejiandaa kufanya, au kama mtu anajihusisha na mambo ya society ya kifamilia.
Mm. Mm.
Sio wote watanipenda, unajua, sio watu wote watanipenda.
Mm.
Pengine ni wapo haters ambao wanasubiria hali ya haribu, umeelewa?
Mm.
Ndio waweze kutumia hiyo njia hiyo hiyo. Naona watu wana ride on it, unaelewa?
Mhm.
Kwa sababu sisi tunajihusisha na mimi najihusisha sana na mambo ya jamii, na bado sio tunaendelea kufanya vitu vingi.
Mm.
Tutawajulisha watu jinsi gani na hatua gani ambayo tunaifanya sasa hivi. Ni kitu kikubwa kikweli. Na tayari tumeshafikia makampuni mengi na serikali vile vile tumeshawajuza kitu gani ambacho tunataka kufanya.
Mm.
Kwa hivyo soon, soon enough. Na hili swala limevuja.
Mm.
Baada ya kuvuja naona hivi vitu vimeanza kutokea tokea vingi. Ni mambo tu ya kusaidia jamii.
Mm. Mm.
Yeah.
Imeaffect vipi career yako, stori za ajabu za mtandao?
Unajua kuna, ndio maana nasema haters wanahisi kama wanaweza wakawa wanaharibu kwa sababu jambo hawalijui.
Na sio kwamba ukizungumza kitu ndio ukakipublish ukafikiria kwamba tunamharibia mtu fulani, kumbe labda ndio unampiga teke chura, unanielewa?
Kweli.
Though sijazoea haya mambo ya kikikiki na nini, naona kama vinani disturb, umeelewa? That's why I decided to come na kuongea, watu waelewe. Unajua tusiishi social media, tusifuatishe social media kwa sababu social media ni part of kutaka kujionyesha na kama kuwa bored na nini, lakini msipende kuingia katika maisha ya watu personal kabisa. Maisha ya ndoa ni tofauti na boyfriend and girlfriend, umeelewa? Sasa fikiria kama sasa hivi na mgogoro na mke wangu, what if sasa na maneno ambayo anayasikia mke wangu watu wanazungumza katika mitandao, what if ndo kama ndo wananiharibia ndoa, inakuwaje? Umeelewa? So it's not, it doesn't look good kiukweli. So watu naomba wajiheshimu na heshima ni kama kufunga mlango tu na kuondoka. Ni rahisi sana. Umeelewa? Heshima hailazimishwi. Unapokuwa unazungumza kitu lisiwe na uhakika na vitu kama hivyo. Licha ya hivyo, kuachana kwetu sisi Waislamu, umeelewa, ni jambo la kawaida.